Niliandika hapa wiki 3 zilizopita namna ambavyo kuna timu kubwa ya Tanzania ingepiga kambi kwa wakala wa star wa klabu ya FC Platinum ya Zimbabwe, Perfect Chikwende, baada ya kuonyesha kandanda safi katika mechi mbili za Simba dhidi ya Platinum FC. Bwana, leo napenda kukusogezea makala fupi tu kuhusiana na Perfect Chikwende namna hiyo, ambaye ni mchezaji halali sasa hivi wa Simba Sport Club kwa ajili ya kukiwasha pale Msimbazi, na ni halali kabisa, ameweza kusaini mkataba wa miaka 2. Sasa leo tunaungana na Edo Kumwembe na tunakusogezea stori nzima kama ifuatavyo. Okay, hebu tuanzie hapa. Ni kwamba ilikuwa wazi kwamba timu moja kati ya Yanga au Simba au Azam ingeingia katika mchakato wa kumnasa. Hatimaye timu mbili ziliingia katika mchakato huo, Simba na Azam, na hatimaye Simba walifanikiwa kuinasa saini yake. Ni mwendelezo wa kile ambacho pia nilitabiri ama aliweza kukitabiri. Edo Kumwembe anaandika, kabla klabu zetu kubwa huwa zina namna mbili za kufanya uskauti wa mchezo hasa wa kigeni, mchezaji hasa wa kigeni. Kwanza ni pale mchezaji anapong'ara katika mechi dhidi yao. Pili ni mchezaji anapong'ara akiwa na wapinzani wao hapa nchini. Miaka ya karibuni hii ndiyo njia waliopatikana Luis Miquissone na Saido Ntibazonkiza, ambaye hata hivyo yeye alionekana katika pambano la Burundi dhidi ya Tanzania iliyochezwa miezi michache iliyopita hapa nchini. Ukiwauliza viongozi watakwambia walikuwa wanamjua mchezaji mapema kabla ya hapo. Ukweli ni kwamba wanakuwa wametunga tu story. Tuanze suala la Chikwende na hali halisi. Ni mchezaji mzuri. Simba wanaamini kwamba Chikwende ni bora kuliko Bernardo Morrison. Sielewi vema. Ninachojua ni kwamba wakati Simba wanapambana kumnasa Morrison, labda hawakujua uwepo wa Chikwende kule Zimbabwe. Kuna mambo mawili hapa. Simba wangekuwa na nafasi ya kuwekewa wachezaji hawa mezani. Kuna kundi lingetaka wasimfuatilie Morrison aliyekuwa Yanga na badala yake pamoja moja kwa moja wangemtaka wamchukue Chikwende. Lakini hapo hapo tunaweza kuwaza kwamba huenda kuna kundi bado lingemtaka Morrison kwa sababu ya kuwaumiza roho watani zao Yanga, ambao walitokea kumpenda vilivyo star huyo kutoka Ghana aliyewahi kuwafunga bao zuri na la ushindi watani zao. Ni kweli Simba wasingemsajili Chikwende kama Morrison asingekuwa mgonjwa? Sina uhakika. Wakati mwingine kama una pesa unarundika tu wachezaji. Nadhani kuna watu bado wangetaka Chikwende achukuliwe. Ni kweli, yani kama hivi ni ilivyotokea. Siamini kama wangemfungia milango kwa sababu ya Morrison. Hapo hapo kumbuka kwamba wakati mwingine Chikwende ilikuwa lazima achukuliwe kwa sababu angeweza kwenda kwa watani wao Yanga au wapinzani wao wengine Azam, ambapo angeongeza nguvu maradufu. Usajili wa Chikwende unatuachia maswali kutokana na ukweli kwamba Morrison ni mchezaji, lakini hata wakati alipokuwa fiti bado nafasi yake ilikuwa ya kusuasua pale Msimbazi. Na sasa swali linakuja, Simba itaachana na Morrison? Inadaiwa kwamba anaumwa ugonjwa wa ngiri hernia na inaweza kufanyiwa operation ambao itamchukua ama itamuweka nje kwa miezi 6. Swali ni kama anatafanikiwa kurudi kuwa fiti, basi kocha wa Simba atalazimika kusumbua kichwa chake ili eneo la kati na pembeni pale Msimbazi kwa sababu limesheheni kweli kweli. Kwa kuanzia, kuna wachezaji wa nguvu ambao ni Rally Bwalya, Clatous Chama, Luis Miquissone, Morrison, Francis Kahata na Chikwende. Hili ni achilia mbali akina Hassan Dilunga, Miraji Athuman na Ibrahim Ajib. Miraji amewakumbusha Simba kile anachoweza kufanya uwanjani kupitia michuano ya Kombe la Mapinduzi. Nadhani atawapa wakati mgumu sana kufanya maamuzi huku yeye ama kuhusu yeye. Ajibu anaweza kuwa anamalizia miezi yake ya mwisho Msimbazi. Dilunga, sijui watu wa Simba wanafikiria nini kuhusu yeye. Hapo kwa Chama, Bwalya, Chikwende, Miquissone na Morrison, nadhani kuna ifanya Simba ichanganyikiwe kidogo, wataachana na Morrison hata akirudi baada ya miezi 6. Ni jambo linalowezekana. Sio wanasimba wote wanafurahia uwepo wake klabuni kutokana na tabia zake za ajabu ajabu ambazo alizoanzia Yanga mpaka kwao. Tatizo ni suala la aibu. Kuna soni katika kukiri kwamba ulikuwa uhamisho wa kuwakonga watani zaidi kuliko hali halisi. Wanaweza kuendelea kuwa naye, lakini sidhani kama atakuwa na maisha marefu, hasa kama Chikwende akihamia ama akiamshia moto wake vema Msimbazi. Kama kocha Sven Vandenbroeck angeendelea Msimbazi, nadhani angepata wakati mgumu zaidi. Nyuma ya mastaa hawa watano huwa anatumia viungo wawili, Jones Mkude na kiungo mwingine wa ukabaji na usambazaji. Simba tayari wana mtu katika nafasi hiyo, wamemchukua majuzi tu kutoka Uganda. Hii ina maana katika kundi la Chama, Miquissone, Bwalya, Chikwende na Morrison wanahitajika viungo watatu tu hapo na mshambuliaji mmoja mbele. Lakini kama mashabiki wakiendelea kung'ang'ania kocha achezeshe washambuliaji wawili, basi hali hapo kwa Chama, Bwalya, Miquissone, Chikwende na Morrison itabidi wacheze viungo wawili. Bwana, hii story imeandikwa na Edo Kumwembe na kusomwa kwa Konami kutoka hapa Talent Online TV. Nimeipenda hii. Unajua bwana, mambo ya mpira ni changamoto kubwa sana kwa hapa soka letu la nchini Tanzania. Karibu na sisi basi ni kuhakikisha kwamba unagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia kutana notification. Lengo ni kuhakikisha taarifa zetu tu zote unakuwa unazipata moja kwa moja. Basi nimalize na hii kutoka pale Taifa Stars, ambapo tunaambiwa Taifa Stars kwa vaa Zambia leo, na ni kwamba kuelekea kwenye mchezo huo kocha wa Taifa Stars Mrundi Etienne Ndayiragije amesema maandalizi yameenda vizuri, wachezaji wapo sawa. Kuhusu corona wamechekiwa wote wako sawa. Tuko vizuri, tunaendelea kujiandaa kwenye vile ambavyo tunaamini vitakuwa vya msaada kwetu. Kuhusu Star, nafasi ya Star kwenda kwenye mchezo huo, Ndayiragije amesema morali na hali ya kujiamini huko juu kwenye kambi. Wachezaji wapo tayari kwa mchezo. Nimewaambia tutacheza ili tushinde, maana najua ushindi utainua ari kwenye kikosi na kupelekea tufanye vizuri kwenye michuano ama mchezo unaofuata, michezo inayofuata. Etienne amesema ari imeongezeka baada ya kocha msaidizi Selemani Matola kujiunga na kikosi hicho baada ya kumaliza majukumu ya kuiongoza kikosi cha Simba kwenye michuano ya Mapinduzi visiwani Zanzibar, na Erasto Nyoni akijiunga na timu baada ya kumaliza matatizo ya kifamilia. Ushiriki wa Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN umekuja baada ya miaka takriban 11 tokea ushiriki wao mwaka 2009 michuano hiyo ilipoanzishwa, na ndiyo msimu ambapo Zambia walishiriki kwa mara ya kwanza na kushika nafasi ya tatu, ikiwa ndiyo ya juu zaidi kwa upande wao kwenye CHAN. Huu utakuwa mchezo wa 18 wawili hao kukutana kwenye michezo 8 ya mwisho ambayo Stars imekutana na Zambia kwenye michuano tofauti, kukiwa na mchanganyiko wa wachezaji wao wa kigeni kwenye vikosi vyao. Zambia imeshinda mara 4, sare 3, wakati Stars imeshinda mara moja pekee. Ili Taifa Stars iweke hai matumaini ya kufuzu hatua inayofuata ya robo fainali, inahitaji ipate ushindi michezo yote mitatu ya makundi watakayocheza au kuwa na matokeo yatakayofanya awe na alama nyingi kuliko wote kwenye kundi D au alama nyingi zitakazomfanya ashike nafasi ya pili kwenye kundi. Namna hiyo. Bwana, kutoka Talent Online TV niseme tu sina la ziada. Kama bado hujisubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu.